Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na response ambayo Ibraah ameirudisha kwenda kwa Harmonize baada ya Harmonize kuonekana kwamba amemkomalia ile issue ya yeye kuchangia ya kulipa bilioni 1 kwa ajili ya kujitoa katika record label ya Konde Music Worldwide. So kilichotokea ni kwamba Harmonize alimsisitiza Ibraah kwamba you have to pay. You have to pay the label bro. Umeona, yani kwamba unatakiwa ulipe lebo, lakini pia akaelezea kwamba hata yeye pia alidaiwaga milioni 600 kipindi cha miaka hiyo iliyopita, tunakumbuka kipindi kile cha WCB. Lakini pia Harmonize akasema kwamba hizi lebo ni biashara kama biashara nyingine, kwa hiyo lazima alipe hiyo bilioni kama the way ambavyo ilivyokuwa imeandikwa kwenye mkataba, iwapo kama anataka kujitoa katika record label hiyo. Lakini baada ya hapo ni kwamba Ibraah amekuja kurespond kuhusiana na ujumbe wa Harmonize kuonekana kwamba amemkomalia kweli lazima alipe hiyo bilioni. Basi moja kwa moja hapa Ibraah kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost hiyo screenshot ya post ya Harmonize, kisha akaandika hapa chini kwamba asante Bosi Konde. Ibraah ameandika kwamba asante Bosi Konde, nitajitahidi kwa uwezo wa Mungu na jitihada zangu, naamini kwamba nitafanikiwa, maana imani yangu sikuzaliwa kushindwa. Umeona eh? Ibraah ameandika hivyo kwamba atajitahidi kwa uwezo wake, maana imani yake yeye ni kwamba hajazaliwa kushindwa. Kutokana na ujumbe huo wa majibu hayo ya Ibraah kutoka kwa Ibraah kwenda kwa Harmonize, baada ya Harmonize kuonekana kwamba amemkomalia, basi moja kwa moja wadau mbalimbali hapa wamekuja kuweka maoni yao katika comment section, ikiwemo Bongo Trending anasema kwamba bwana, nadhani kwa drama hizi inawezekana ikawa ni kiki. Deborah Cute anasema kwamba bwana, ukifanya hivi watu wataona kama kiki. Kuna mtu anasema kwamba bwana, hiyo ni kiki. Kwa mtu mwingine hapa amekuja kusema kwamba bwana, Bigi katoa laki leo, da he Mungu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, tunawatakieni kila laheri. Kwa mtu anasema bwana, ila hii nguvu ya kumrudisha Ibraah kwenye kutrend ni nzuri sana. Umeona, kwa watu wengi sana wameanza kuona kwamba kama wameanza kujibizana jibizana hivi mitandaoni kwamba Konde kasema hivi, Ibraah naye pia amesema hivi, watu wameanza kuhisi kwamba hii inawezekana ikawa ni kiki moja kwa moja. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba kweli hiki kinachoendelea bwana hapa ni kiki au ni kweli kwamba Ibraah kweli anataka kujitoa na amedaiwa bilioni kama the way ambavyo Harmonize alivyosisitiza? Weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.